Bwana Yesu asifiwe tena na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mimi naitwa mchungaji na mwonaji Elijah Tarimo wa Kisima cha Uzima. Tunaenda kujifunza tena neno la uzima. Leo tunaenda kujifunza kuhusiana na baraka za lango la familia. Baraka za lango la familia. Watu wengi wanajua ya kwamba lango la familia ni mzaliwa wa kwanza, lakini sivyo kabisa. Leo naomba twende tu taratibu na Roho wa Mungu atakujuza jambo. Somo linaitwa baraka za lango la familia, ama unaweza ukaliita vikwazo vya baraka za lango la familia. Vikwazo vya baraka za lango la familia. Nataka tujifunze jambo hili kwa mapana zaidi na kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu kupitia maandiko matakatifu. Wapo watu wengi kwenye Biblia ambao walikuwa ni malango ya baraka katika familia zao, lakini leo tutajifunza kuhusiana na watu watatu ambao walikuwa ni malango ya baraka katika familia zao. Vipo vikwazo vingi ambavyo vinainuka ndani ya familia zetu kwa lengo la kupinga tu baraka za lile lango la familia. Lango la familia ni lipi? Lango la familia ni mtu yule aliyeletwa na Mungu ndani ya familia na Mungu akaweka hatima kubwa ndani yake ili kupitia hatima ile awainue wengine wote ndani ya familia. Lango la familia ni yule aliyebeba vision ya familia kwa kuwasaidia wengine wote kwenye familia. Lango la familia ni yule aliyebeba mafanikio mengi ndani ya familia kwa ajili ya kuwavusha wengine wote kwenye familia. Kwa mfano nichukulie mfano rais wa Tanzania kwa sasa ambaye ni Samia Suluhu Hassan, ama rais hayati Magufuli aliyepita, ama marais wengine wote duniani. Ukijaribu kuchunguza, si ya kwamba katika familia zao ni wazaliwa wa kwanza, hapana, lakini kwao ndio wamefanyika baraka, yaani wao ndio wamekuwa kama nembo ya familia, ndio watambulishaji wa familia, wao ndio wamefanyika chombo cha kuifunua familia na kuitambulisha duniani ya kwamba familia hii ipo. Kwa hiyo lango la familia ni yule aliyewekwa na Mungu ndani ya familia kwa ajili ya kuinua familia kutoka sehemu moja kwenda nyingine kama Mungu alivyokusudia yeye. Huenda hata wewe unayenisikiliza ama unayeisikia sauti hii, wewe huenda ni lango la familia, lakini haujajijua bado. Lango la familia si mzaliwa wa kwanza. Anaweza akawa mzaliwa wa kwanza ama asiwe mzaliwa wa kwanza. Kwa lango la familia, naomba upate kuelewa kwanza. Lango la familia ni yule ambaye Mungu ameweka mafanikio ndani yake kwa ajili ya kuinua familia ipate kuonekana duniani. Hilo ndilo linaloitwa lango la baraka za familia, kwamba kwa kupitia yeye wengine wote ndani ya familia wanabarikiwa, kwamba kwa kupitia yeye familia nzima inapata kufanikiwa, inapata kujulikana duniani, inapata kubarikiwa. Huyo ndiye ninayemzungumzia hapa, ya kwamba huyo ndiye ambaye anaitwa lango la familia. Sasa yule ambaye Mungu amemweka kwenye familia kama lango la familia la kuwasaidia wengine kwenye familia, anakuwa na mambo kadha wa kadha. Moja, anakuwa na uchungu ndani yake juu ya mafanikio ya familia. Unamkuta anasikia vibaya pindi anapoona wengine kwenye familia hawafanikiwi. Haoni uchungu kuwasaidia wengine ndani ya familia. Hajisikii vibaya kuwasaidia wengine ndani ya familia. Ukiona mtu kwenye familia ana fedha ama ana kitu kadogo, lakini anaona uchungu sana kutoa hata kumsaidia ndugu yake, anaona uchungu sana kutoa hata kumsaidia rafiki yake, jua kabisa huyo si lango la familia. Huyo sio lango la familia. Lango la familia huwa alionagi huzuni kutoa, kuwasaidia wengine ndani ya familia. Lango la familia lina asili yake kabisa ya utoaji, yaani liko tayari kujitoa kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Ni kama Yesu Kristo alikuja duniani akawa lango la familia ya Mungu, manake alijitoa sadaka kwa ajili yetu mimi na wewe. Ni lango la wokovu.
Kwa kupitia yeye mimi na wewe, ndio maana tunaitwa wadogo zake na Yesu Kristo, ndugu zake na Kristo Yesu. Kwa hiyo kupitia Kristo Yesu mimi na wewe tumepata ukombozi, lakini yeye ni lango la familia. Alijisacrifice kwa ajili yangu mimi na wewe, aliamua kujitoa sadaka kwa ajili yangu mimi na wewe, ili tupate uzima, ili tujulikane, ili tutolewe chini ya vifungo vya dhambi na mauti. Kwa hiyo alikuwa ni lango la familia, lakini familia ya kiungu, familia ya Mungu. Sasa hapa mimi naongelea kuhusiana na familia ya Mungu inayoishi duniani katika mwili. Kuna familia mbalimbali ambazo Mungu ameziweka duniani katika mwili. Mojawapo ni familia ya kwenu. Familia ya kwenu ni familia ya kiungu kabisa ambayo Mungu alileta duniani ili iweze kumwakilisha Mungu kwa namna ambavyo yeye Mungu mwenyewe alikusudia. Vita vya baraka za lango la familia. Sorry. Vita vya baraka vya lango la familia. Kuna mtu mmoja ambaye kwenye familia yake alipata vita. Kuna vita vya aina tatu vya baraka za lango la familia. Vita kwanza inayotokana na wazazi wenyewe. Vita pili inayotokana na asili ya familia. Vita tatu ni vita inayotokana na ndugu. Narudia tena. Vita ya kwanza ni vita inayotokana na wazazi. Vita ya pili ni vita inayotokana na asili ya familia ama eneo alilozaliwa mtu katika mwili. Vita ya tatu ni vita inayotokana na ndugu wa kuzaliwa. Nianze na vita ya eneo la kuzaliwa, yaani vita ya eneo la kuzaliwa ama asili ya familia. Vita vya eneo la kuzaliwa ama asili ya familia juu ya lango la baraka za familia. Naomba nisome maandiko matakatifu kwenye kile kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6. Kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6, nitasoma kuanzia ule mstari wa 11. Kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6, nitasoma kuanzia mstari wa 11. Nasoma kama ilivyoandikwa. Imeandikwa, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu aliyotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Mstari wa 14, Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninaye kutuma? Gideoni akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio masikini sana katika Manase, nami ndimi niliye mdogo, ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Naomba hapa tupate kuelewa vitu kadha wa kadha. Unaona, Gideoni anaambiwa na malaika ya kwamba aende akawaokoe wana wa Israeli. Hili ni lango la baraka ndani ya familia. Hili ni lango la baraka ndani ya familia. Narudia tena, ni lango la baraka ndani ya familia ya mzee mmoja ya mzee mmoja anayeitwa Mwabiezeri, ambaye ni baba yake na Gideoni. Huyu ndugu ni lango la baraka za familia, ni lango ambalo linatakiwa liifunue familia ya kwamba ndani ya familia alitokea kiongozi, kwamba ndani ya familia alitokea shujaa akawaokoa wana wa Israeli mikononi mwa Wamidiani. Lakini lango hili la baraka za familia limefungwa na asili ya familia. Malaika Bwana anamwambia Gideon, nenda kwa uwezo wako huo ulio ndani yako, Gideoni anakataa. Yaani ndani ya Gideoni ipo power ya kuweza kuwasaidia wana wa Israeli kutoka mikononi mwa Midiani. Imo nguvu ndani yake ya kuweza kuwaokoa wana wa Israeli kutoka mikononi mwa Midiani. Malaika anamwambia nenda, utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Lakini still Gideoni anamwambia hapana, siwezi kwenda kwa sababu kwetu sisi ni masikini kuliko familia yoyote ndani ya Manase. Pili, anasema tazama, mimi ndiye niliye mdogo. Maanake kuna wakubwa ndani ya familia. Narudia, Gideoni anasema mimi ndiye niliye mdogo mno ndani ya familia, mimi ndiye mdogo, wengine wote ni wakubwa. Sasa mimi ni mdogo. Alafu la pili, familia yetu ndio masikini kuliko familia zingine zote za ukoo wa Manase. Gideoni anatoa sababu hizo. Kwa hiyo hapa tunapata kugundua nini? Gideoni anainua sababu ya asili ya familia kama kikwazo cha yeye kutokuitumia nguvu iliyo ndani yake kwa ajili ya kuokoa wana wa Israeli. Malaika anamwambia Gideoni, ndani yako umo uwezo ya kwamba nenda kwa uwezo wako huo ukaokoe wana wa Israeli mikononi mwa Midiani. Na akamwambia utawapiga kama mtu mmoja. Lakini Gideoni anakataa. Gideoni anakataa, anamwambia tazama, kwetu sisi ndio masikini kuliko wengine wowote ndani ya ukoo wa Manase. Akakataa kwa sababu ya asili ya familia. Kwa hiyo asili ya familia imefunga maindi, imefunga ufahamu wa Gideoni, hata sione nguvu iliyo ndani yake ambayo anaweza kuitumia kwa ajili ya kuokoa nayo wana wa Israeli mikononi mwa Midiani. Asili ya umaskini wa familia imegandamiza ufahamu wa Gideoni, imegandamiza utu wa Gideoni, hata haoni uweza ulio ndani yake, hata haoni mamlaka iliyo ndani yake aliyowekewa na Mungu kwa ajili ya kwenda kuokoa nayo wana wa Israeli. Lakini la pili, udogo wake ndani ya familia umefunga pia akili zake. Anajiona ya kwamba yeye ndiye mdogo, wakubwa wapo, kwa nini wakubwa wasiende? Yeye ni mdogo, anasema mimi ni mdogo. Kwa hiyo kuna mambo mawili yaliyopelekea lango hili la familia kugandamizwa. Hili lango la familia limegandamizwa na vitu viwili. Moja, asili ya familia imeteka nyara akili. Kwa kuna malango mengine ya familia ambayo kabisa yana future, ana maono, akikueleza hapo unaweza ukakuna nywele kwamba da, huyu jamaa maono haya amefungwa na nini? Amefungwa na asili ya familia. Anawaza ya kwamba hawezi kufanya akafanikiwa. Anawaza ya kwamba hawezi kuanza na mambo madogo ili aweze kuwa mtu mkubwa baadaye. Anawaza ye ni mdogo, kwamba mimi nawezaje kuwapita kaka zangu, mimi nawezaje kuyafanya, mimi ni mdogo. Anawaza ni mdogo. Gideoni anawaza ye ni mdogo, haangalii mamlaka ya kiungu iliyo ndani yake, anaona yeye ni mdogo. Lakini pia ndani yake malaika anamwambia umeuweza ndani yako. Hauoni uweza ulio ndani yake ambao Mungu ameuweka kwa ajili ya kuokoa nao wana wa Israeli. Anachokiona ni umaskini wa familia. Maindi zake zimefungwa, akili zake zimefungwa, ufahamu wake umetekwa nyara. Anachokiona kwenye ufahamu wake ni umaskini wa ukoo. Anachokiona kwenye ufahamu wake ni udogo wake, ni udogo wake. Haoni ya kwamba ndani yake imo nguvu ya kuwasaidia wana wa Israeli. Hilo halioni, hilo halioni. Anachokiona ni umaskini wa ukoo, anachokiona ni udogo wake wa kiumri. Lakini nataka nikwambie wewe, lango la familia, kwa jina la Yesu, ikiwa wewe ni lango la familia na ndani yako kuna uweza ambao Mungu ameuweka, lakini utagunduaje kwamba wewe ni lango la familia? Tutaweza kuona baadaye. Lakini hiyo ni vita ya kwanza ya lango la familia. Lakini kitu ambacho malaika alimwambia Gideoni ya kwamba nenda kaivunje madhabahu ya baba yako. Gideoni akatoka akaenda akaivunja madhabahu ya familia, akaivunja madhabahu ile. Baada ya kuivunja madhabahu ile, watu wa eneo wakainuka wakamwendea baba yake Gideoni ya kwamba ewe mzee, mlete Gideoni hapa tumfyeke, kwa sababu amevunja madhabahu ya Baali. Yule mzee akamwambia, jamani, huyo Baali si ni Mungu? Basi kama ni Mungu mwache ajitetee mwenyewe.
Mwacheni ajitetee mwenyewe. Na Gideoni baada ya kuivunja ile madhabahu ya umasikini ya ukoo, madhabahu ya Baali. Wengine wanatumikia madhabahu lakini za umasikini, madhabahu za uharibifu wanazitumikia, zimefunga akili zao. Madhabahu za familia, asili ya familia imefunga malango ya baraka, imefunga malango ya familia. Asili ya ukoo ya kuabudu miungu, asili ya kuabudu miungu ya familia, ile asili ina uwezo wa kufunga malango ya baraka ya familia. Wote kwenye familia wanalazwa mpaka lango la baraka lenyewe linalazwa, wote wanakuwa wamelazwa, hakuna mwenye future, hakuna mwenye chochote, kwa sababu ya asili ya eneo ama asili ya familia. Imagine watu wa lile eneo waliinuka wakaenda wakataka kumwangamiza Gideon. Kwa sababu gani? Madhabahu ya Mungu wao Baali imebomolewa na Gideon. Kwa hiyo kijiji kinaweza kafungwa, mtaa unaweza ukafungwa, eneo, wilaya, kata, nchi inaweza ikalazwa, kwa sababu lango la baraka za nchi, lango la baraka za mkoa, lango la baraka ya familia limekamatwa, limefungwa. Lakini baada ya Gideoni kuivunja ile madhabahu ya Baali, kilichofuata pale ni nini? Alichukua sehemu ya watu akaenda akawapiga Wamidiani na wenyewe wakateketea vibaya sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huenda lazima wewe ambaye ni lango la baraka uviharibu kwenye familia yenu. Ukishaviharibu kwenye familia yenu utapata upenyo wa kuweza kutumia uwezo ulio ndani yako. Nguvu ya kufanikiwa imo ndani yako, imo. Uwezo wa kufanikiwa upo, ila akili zimefungwa, huoni njia. Ufahamu umetekwa, huoni njia, huoni pa kwenda, huoni pa kutokea. Kwa sababu gani? Kuna kitu kina protect uovu unaofunga akili yako ndani ya familia. Kuna madhabahu inayo protect ubaya ndani ya familia, na madhabahu ile inainua viumbe wa asili ya familia, huenda wanatokana na damu. Wamefunga akili, wamefunga ufahamu, wamefunga kabisa, huoni utokee wapi, huoni njia, kwa sababu ya kufungwa. Hilo ni lango la kwanza ambalo lilikuwa limefungwa na asili ya ukoo, lakini malaika akamwelekeza kwenda kuharibu ile madhabahu. Baada ya kuharibika kwa ile madhabahu ya miungu, ndipo lile lango la familia likatumia sasa ule uweza ulio ndani kwa ajili ya kwenda kuokoa wana wa Israeli, na familia ikajulikana kwa sababu ya Gideoni aliyetumia asili yake ambaye ni lango la familia. Hiyo namba moja. Namba mbili inahusiana na ndugu. Ndugu ana uwezo kabisa ya kufunga lango la familia. Ukiangalia kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 37 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, utaona kwa habari ya mtu mmoja anayeitwa Yusufu. Huyu Yusufu vita vilimuinukia baada ya baba yake Yakobo kumshonea kanzu nzuri. Baba yake alipomshonea kanzu, ndugu zake wakaona wivu kwa sababu ya lile vazi la kanzu. Vazi la kanzu linafasiriwa kiroho kama vazi la kikuhani, yaani ni vazi la kutumika, niseme hivyo. Yaani ni vazi ambalo mtu anavaa alafu anaingia kazini. Ni vazi linalofunua ile asili ya ndani na kuonekana katika utu wa nje. Baada ya kuvikwa ile vazi la kanzu, Yusufu, vita ikainuka kwa ndugu zake. Ndugu zake wakaanza kumwonea wivu. Ndugu zake wakaanza kupambana naye mioyoni mwao, yaani walianza vita na Yusufu kuanzia ndani ya mioyo yao. Kumbuka Yusufu kwao ni mtoto wa 11 wa mzee Yakobo, lakini yeye ndiye lango la baraka la familia. Kumbuka nimekuonyesha Gideoni, yeye ndiye mdogo mdogo kwao, lakini yeye ndiye lango la familia, yaani yeye ndio chanzo cha mafanikio ya familia. Yusufu hapa ndiye chanzo cha familia ile kujulikana, lakini nika 11 huko, nika mwisho mwisho, ndugu zake wakamwonea wivu kwa sababu ya maono ambayo Mungu alikuwa ameyaweka ndani yake. Yusufu aliota ndoto akawaelezea ndugu zake, wakakasirika mno, wakachukia kwa sababu wao hawana maono hayo, ni wakubwa kiumri, lakini hawana vision za design ile, wakachukia. Yusufu kaota ndoto nyingine kawaeleza, wakachukia. Hii inaongea ni Mwanzo 37 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Wakachukia. Baada ya kuchukia, wakakaa na hasira ndani ya mioyo yao. Yaani ni watu ambao wamebeba uchungu ndani ya moyo wao, ndani ya mioyo yao kwa sababu ya ndugu yao. Siku moja ikatokea mzee Yakobo akamwambia Yusufu awapelekee angalau maji machungani.
na chakula machungani. Yusufu alipoenda kuangalia wale ndugu, wakamuona anakuja kwa mbali, wakasema, tazama bwana ndoto yule anakuja, sasa tumwangamize ili ndoto zake zisitimie. Yaani wamwangamize ili maono ya yeye Yusufu kuwa juu yao yasitimie. Sikiliza nikwambie jambo la ajabu sana. Mara nyingi sana Mungu huwa ni mlinzi wa lango la familia. Lango la familia litatupwa na ndugu, litatupwa na marafiki, litapigwa huku na huku, lakini Mungu analilinda mpaka litakaposimama. Yusufu akachukuliwa ndugu zake akauzwa kwa Wamidiani. Alipigwa bei mara mbili Yusufu. Wamidiani wakamwangalia Yusufu wakaona hii ni mali nzuri hii, wakapeleka kwenye soko la utumwa Misri. Yusufu akaenda akanunuliwa na waziri mkuu wa Misri kipindi hiko aliyekuwa anaitwa Potifa. Akanunuliwa kwa Potifa, akawekwa ndani ya nyumba ya Potifa. Ukaja ukainuka uharibifu ndani ya moyo wa mke wa Potifa. Mwanamke yule akamtamani Yusufu. Yusufu akakataa kumtenda Mungu dhambi. Yusufu akakimbia chumbani mwa waziri mkuu kipindi hicho aitwaye Potifa, akakimbia. Yule mwanamke akamkamata shati. Yusufu akaikimbia dhambi kwa kuacha shati lile. Mwanamke yule akaja akasema uongo ya kwamba kijana huyo alitaka kunibaka, alikuja chumbani na ushahidi ni shati hili hapa, alikuwa amelivaa, amelivua, amelivulia chumbani. Yusufu akakamatwa, akatiwa gerezani, kwenye gereza la mfalme, gereza la ambalo wanafungwa watu hatari mno wanaotokana wanaotokea kwenye majumba ya kifalme, kwamba ni watu ambao wanajua siri za kifalme, lazima wafungwe mahala ambapo ni maalum zaidi kuliko wengine. Yaani watu wanaojua siri za kifalme hawataki kufungwa kwenye magereza mchanganyiko, aidha wasije wakatoa siri za kifalme ama siri za nchi. Kwa hiyo akafungwa kwenye gereza maalum la kifalme. Kule gerezani akapata upendeleo kule Yusufu. Baadaye Yusufu akafasiri ndoto za mnyweshaji na mwokaji wa mfalme Farao, ambao walikuwa wameletwa na wao kwenye gereza lile kwa sababu ya makosa walioyatenda. Kilichotokea kule gerezani, wakaota ndoto wale wajamaa wale mwokaji na mnyweshaji. Baada ya kuota ndoto wakamweleza Yusufu. Yusufu akafasiri ndoto. Ndugu yangu, ikiwa wewe lango la familia, kipawa chako hata wakutupe gerezani unaingia na kipawa chako. Hata wakutupie kwenye laana unaingia na kipawa chako. Kipawa cha lango la familia huwa hakifi. Kile kipawa ndicho kinacholiinua lango la familia. Haleluya! Ndio maana malaika yule alimwambia Gideon, ndani yako imo nguvu, umo uweza ndani yako wa kuweza kuwaokoa wana wa Israeli kama mtu mmoja. Kwa hiyo ile nguvu ya kuweza kuyatenda yale maono ambayo Mungu alimuonyesha Yusufu ilikuwemo ndani yake. Ilikuwemo ndani yake. Yusufu akafasiri ndoto. Baada ya kufasiri ndoto ya yule mnyweshaji na mwokaji, akamwambia yule mnyweshaji ya kwamba wewe utaenda kunyongwa, lakini kamba itakatika, na kamba ikikatika usisahau kunitaja taja kwa mfalme. Yule mwokaji akaambiwa wewe utanyongwa, lakini utaishiria, utakufa. Ikaja ikakaa, wakatoka wale watu wakaenda wakanyongwa, wakunyongwa, akanyongwa, kamba ikakatika, wakakatika, ikakatika. Yule mnyweshaji akakaa. Baadaye Farao akaota ndoto. Alipoota ndoto, Farao akashindwa kuelewa hii ndoto inamaanisha nini. Akaita waganga wakashindwa, akaita wachawi wakashindwa, wakaita wenye hekima Misri wakashindwa. Sikiliza wewe, lango la familia, itafika mahali litainuka jambo ndani ya nchi ama sehemu yoyote ya kazi unaofanya ambalo jambo hilo watatafuta wa kuweza kulitatua hawatampata, watatafuta kuleta suluhisho hawatamuona isipokuwa wewe. Lipo jambo litatendeka ambalo litakutambulisha wewe duniani na familia itajulikana. Jambo hilo watatafuta wa kulitatua hawatamuona. Ni mpaka wewe uinuliwe, yani mpaka wewe upatikane ndipo utoe suluhisho. Kumbuka Farao alitafuta wenye hekima Misri, hakuna aliyefasiri ndoto, hakuna hata mmoja. Akaita wachawi, akaita waganga, akaita mashehe, akaita wapiga ramli, hakuna hata mmoja aliyeweza kufasiri ile ndoto. Yule mnyweshaji akakumbuka, akamwambia mfalme, kuna mtu alinifasiria ndoto yangu nikiwa gerezani. Akamwambia akamwite.
Yusufu akaja, wakaja wakamtoa Yusufu gerezani, wakamvua mavazi ya gereza, wakamvika vazi zuri. Yusufu akainuka kutoka gerezani akaenda kwa waziri mkuu. Na hapa ndipo pana matatizo mengi. Watu wengi wanafasiri ya kwamba Yusufu tu alitoka tu gerezani na kwenda kwa waziri mkuu ghafla ghafla. Yusufu alipitia kwenye darasa la ajabu. Yusufu alipitia kwenye darasa moja hatari sana sana sana. Yusufu alijifunza kuishi maisha ya kiwaziri nyumbani mwa Potifa. Yusufu alijifunza namna ya kuwakea na kuwashauri watu ndani ya gereza. Ndio maana hata aliweza kufasiri ndoto za wale watu na kuwaelekeza namna ya kufanya. Kwa hiyo Yusufu alijifunza uongozi akiwa gerezani. Yusufu alijifunza namna ya kuishi kiwaziri na kuhendo watu akiwa katika nyumba ya waziri mkuu. Alipitia hayo yote. Kwa hiyo aliqualify, ndio maana akapandishwa na Mungu akawa waziri mkuu. Kwa hiyo na wewe lango la familia, huenda unataabika leo, lakini kuna level ambayo Mungu anataka ufike. Ukishafika sehemu fulani anakunyanyua. Unasema, jamani, mbona mimi nataabika, lango la familia kinapitia maisha mazito, nataabika, nateseka. Huteseki, unanolewa. Huteseki, unapigwa msasa. Unapigwa msasa na Bwana. Tulia ung'ae, hujang'aa bado. Kazi ulionayo ni kubwa mno. Tulia upigwe msasa wewe. Tulia, usiwe na haraka. Uwe mtulivu, uwe mvumilivu. Upigwe msasa ung'ae, ili ukiingia ufiti pale ambapo Mungu anataka ufiti, ili uweze kufanya sawasawa na jinsi ambavyo Bwana ameruhusu. Kwa hiyo kuna vita vya ndugu. Lango la familia linaweza likapigwa na ndugu. Ndugu akalipiga lango la familia, alafu likashindwa kutimiza makusudi ya kuiokoa familia. Lakini Mungu alimsaidia Yusufu. Yusufu akaja akawa baraka. Ilipokuja kutokea njaa duniani kwa sababu ya maono aliyokuwa ameyaona mfalme Farao kipindi kile, ndugu zake na Yusufu akaenda Misri kutafuta chakula. Yusufu hakuwakimbiza ndugu zake. Wewe ambaye lango la familia unayeteswa leo na ndugu, unayepigwa na ndugu, baadaye Mungu akikubariki usiwachukie ndugu zako. Wabebe, waite, kula nao, ishi nao vizuri, wasaidie. Wasio na nyumba ikiwezekana wajenge, wasaidie, hao ni ndugu zako. Yusufu akawaita ndugu zake, wakakaa wakala, wakaja ndani ya nchi ya Misri na baba yao, wakaishi vizuri, wakasonga mbele. Kwa hiyo vita ya pili inatokana na ndugu. Vita tatu inatokana na mzazi. Vita tatu inatokana na wazazi wenyewe. Mzazi ana uwezo wa kuwa adui wa lango la baraka za familia pasipo kujua. Anaweza akawa adui. Ukiangalia kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura, naomba nisome Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 16 kuanzia mstari wa kwanza. Kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 16 kuanzia mstari wa kwanza, utaona jambo la ajabu pale. Mungu anamwelekeza Samueli kwenda kumtia mafuta mtu anayeitwa Daudi ndani ya familia ya mzee anayeitwa Yese. Lakini Samueli alivyofika ndani ya familia ya mzee Yese, mzee Yese akaita vijana wake. Alivyoita vijana wake hakumuita na Daudi. Alimuona Daudi ni kama ka extra, ni kama kanyongeza ndani ya familia. Yule unayemdharau ndani ya familia, we mzazi, huenda ndiye lango la baraka za familia. Yule unayemuona hafai ndani ya familia, huenda yeye ndiye nuru ya ni taa ya familia, ni taa ya wale wengine wote. Kwa kusoma maandiko hapo kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea mpaka mstari ule wa 13 na 14 na kuendelea, utaona kwa habari ya jambo hili ninalokueleza. Kwa hiyo kilichotokea pale, mzee Yese alimuona Daudi kama mtu wa nyongeza, kumbe yeye ndiye lango la familia. Daudi anaonekana ni mdogo ndani ya familia, mdogo, anayedharauliwa, anayetupwa, anaonekana fai, lakini ndiye wa maana ambaye Mungu amemweka ndani ya familia, ndiye wa maana ambaye Yesu Kristo amekusudia. Wewe unayetupwa kwenye familia, wewe unaonekana hufai kwenye familia, wewe unaonekana wa ajabu kwenye familia, usikate tamaa, huenda wewe ndiwe lango la familia. Utagunduaje kwamba wewe ni lango la familia? Ni yale maono ambayo Mungu amekuwa akikuonyesha ukiwa unawasaidia ndugu zako, ukiwa unawavusha ndugu zako, ukiwa unawaombea ndugu zako. Ni yale maono. Kwa mfano, Mungu anaweza akakuonyesha ndugu zako wote wako chini, kama alivyomuonyesha Yusufu. Ama Mungu anaweza kuonyesha upo wewe unasafiri na ndugu zako, lakini wewe ni dereva unaendesha gari, wewe ndo unawaendesha wale ndugu wote, lakini ukijiangalia wewe ni mdogo, wale wengine ni wakubwa, alafu wana maendeleo mengi kuliko wewe. Lakini sasa maono ulionayo ya mafanikio ukiamiliki leo ni makubwa mara elfu zaidi kuliko wao. Manake wewe ni lango la familia. Unahitaji kuishi kwa imani ya ajabu sana, lango la familia. Unahitaji kumwangalia Mungu kwa namna ya tofauti sana. Unahitaji kupambana kwa namna kubwa sana. Huenda wewe ni lango la familia, lakini una vita vya hivyo tatu. Ndugu wote wamekukataa, lakini wazazi wako na wenyewe wamekukataa, lakini vita ya ukoo ndo imeinuka, usiseme, lakini wewe ndio lango la familia. Usikate tamaa. Roho wa Mungu akutie nguvu. Na wewe ambaye umejigundua ni lango la familia na unahitaji msaada wa maombi na mafundisho zaidi, unaweza ukawasiliana nami na tukafanya maombi. Unaweza ukawasiliana nami kwa namba 0746 00 22 66, 0746 00 22 66, +255 746 00 22 66, +255 746 00 22 66. Mpenzi msikilizaji wa video hii ya Uzima Channel, na usiache kusubscribe kwenye channel yetu, wala usiache kulike na usiache kushare. Share ujumbe huu wengine wabarikiwe, like ujumbe huu, lakini pia usiache kusubscribe kwenye channel yetu ya Uzima Channel. Mungu akubariki sana sana sana, uwe na amani ya Kristo. Narudia tena, usiache kusubscribe kwenye channel yetu ya Uzima Channel ili Mungu aendelee kutenda makuu na Roho wa Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Mchungaji Elijah Tarimo, mwanzilishi wa huduma ya Kisima cha Uzima. Shalom, uwe na amani ya Kristo. Amen.